Viongozi mbalimbali wakijitokeza wazi kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga katika azma yake ya kuwania uwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewaonya viongozi wa mirengo tofauti ya kisiasa nchini kutojihusisha na matamshi ambayo yanayoweza kudidimiza uungwaji mkono wa kinara huyo wa ODM Raila Odinga na viongozi kutoka mataifa mengine.
Please let us take this issue of the African Union chairmanship more seriously than we are taking it. It is in our national interest. That is my plea to you, and I hope what I have said will resonate with all reasonable men and women of this country so that we can focus and get our act together. Communication has brought in different things nowadays. What we are speaking here, maybe somebody in Morocco is already listening. Pana ropoka ropoka tu, kila pahali, as if it's a village agenda.
Being the CS for Foreign Affairs, you are a campaigner number one for Baba. We as a party, ODM, we are watching you. We are watching your moves. Baba is seeing what you are doing. ODM is seeing what you are doing. You never know 2032.
Tatu, kuchukua nafasi kukushukuru kwa kukubali kusupport kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kwenda kwa chairperson wa AU. Hiyo ni pongezi sana kwako. Hiyo muonesha kama ndugu, hiyo ni heshima.
Mudavadi aliweka bayana kuwa serikali ya Kenya Kwanza imejiweka kipaumbele kuwezesha utendakazi katika serikali za kaunti ili kuimarisha maendeleo kwa wananchi. Hapa akiwasihi viongozi kulinda katiba ya mwaka 2010.
I want to assure you that we are not going to deviate from the principles and the constitutional provisions of devolution. In fact, the Kenya Kwanza government has been very, very supportive. If the Senate was to follow carefully and the governors were to speak, and they have spoken to this, a lot of the arrears of resources that were pending for years that were due to the county governments, the Kenya Kwanza government was able to make good and pass over the resources.
Aidha, serikali ya Kenya Kwanza imetakiwa kufanya mjadala na madaktari ili kusikiza matakwa yao, kwani wananchi wengi wanaendelea kuumia huku madaktari wakitakiwa kulegeza misimamo yao na kusitisha mgomo.
The government gets to license the medical schools. They also get to admit the students and to pay for their training. Really, we should have thought about their internship because that marks the end of their training. Without internship, they cannot be licensed to practice. Now, when we allow them to go for internship, they can then be licensed, and these guys can work anywhere in the world.
Sit down with the doctors. I'm also a veteran trade unionist. Invite other people, and I'm asking the doctors to still negotiate because in the union, the only survival tactic is the tripartite, and the tripartite is negotiation between the employer and yourselves.
Fredrick Wambua, Undugu TV.